Masozi oh masozi, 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 masozi oh masozi, masozi, masozi. Hata mimi naomba nikupeleke kwa mama, japo mama alikwenda, hata mjomba ni mama. Mina anko tupange, tulete posa kwa wazee, dua na sala kwa Mola tumuombe, tupate baraka zake. Sherehe itafanaye, ndugu pamoja na wazee, hiyo siku mina isubiri subiri masozi.
K2GA, mambo vipi?
Bwana poa, ni aje?
Salama, habari za masiku, kazi inaendaje?
Alhamdulillah, siko poa.
Hebu tuambie kwanza, umetujia na nini?
Nimekuja na nyimbo mbili niseme za moja ya kwanza Lisa, ya pili inaitwa Lisambela. Eti Lisambela, nyingine inaitwa Bado. Hizi nyimbo ni Lisa ina story kubwa sana ambayo niseme kama ina season eh. Lisa ni season ya kwanza, Bado ni season ya pili. Kwa niseme ni nyimbo fulani hivi ambazo zinanihusu mimi sana kwenye maisha yangu ya muziki kuanzia mwanzo mpaka mwisho hapo. Yeah.
Unaweza ukadokezea kidogo watazamaji ni nini hasa ulichokiongelea mle ndani?
Kwenye Lisa nilimzungumzia mwanamke ambaye nilimpa thamani kubwa sana ambao naweza kumtangaza hivyo, nikamwambia jinsi gani ninavyomhitaji kwenye maisha yangu. Kwenye Bado nimezungumzia maisha yangu ya muziki kiujumla kuanzia sasa hivi. Yes.
Kwa hiyo kwenye Lisa ni hadithi, ni story ya kweli kwa mle ndani. Kuna mwanamke kweli ulishawahi kumpenda yakakutokea alokutokea ambayo yako mle ndani ya Lisa?
Yeah, yana ukweli pia humo ndani. Yes.
Okay.
Na hiyo nyimbo ya Lisa ndio ilinifanya kuwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana kwa nilikuwa naimbaga tu huko nyuma mwanzo. Nyimbo ambayo mpaka inaamua natoa leo, nyimbo ambayo ilishatokaga muda huko, ndio ilinifanya kuwa nitoke kuwa mtaani na kuja kwa Ali Kiba. Kwa hiyo nyimbo kwa ina story hivyo. Kwa mpaka leo ndio maana nimeamua kuziunganisha. Kwa Lisa ni nyimbo ambayo ilinitoa mtaani na kunipeleka kwa Ali Kiba. Na nilipofika kwa Ali Kiba pia ndio maana nikatoa nyimbo nyingine ya Bado, maana Bado ndio inanielezea mimi jinsi gani nilivyo kwenye muziki.
Kwa mtindo, kwa namna unavyosema sasa, Lisa hii unaitoa sasa hivi ni remix au hebu tuweke sawa.
Ya sasa hivi niseme kama nilotoa ni official, sababu ya kwanza ilitoka kama kuna uvujaji, ilivuja tu mtaani ikawa inaenda hivyo. Kwa sasa hivi nikaamua niitoe official, watu waifahamu kwa hiyo nyimbo ni ya nani. Yeah.
Nimejitahidi kugugu kidogo nyimbo zako, niingia YouTube. Hiyo Lisa unasema inaitwa Lisambela.
Yeah.
Kwa nini unaifupisha unaita Lisa?
Lisa ndo jina la muhusika. Sawa sawa, Ilombela kama ni ubini tu wa mtu. Kwa Lisa ndo muhusika mkuu wa hicho kitu ya.
Amejua kama umemwimbia?
Alijua baadaye, lakini sijawahi kumwambiaga.
Alikupigia simu au ilikuwaje?
Alinipigia simu akaniambia, nilisikia kumbe nyimbo umeniimbia mimi, nikamwambia hapana, sijawahi kuimbia wewe.
Yuko wapi sasa? Ameolewa au?
Hajaolewa, yupo na maisha yake, sema yuko nchi hii kabisa, yuko nje ya nchi.
Unaonekana ulimpenda sana mpaka umemwimbia bwana. Vipi? Hujamtafuta?
Hamna, sikuweza kumtafuta, nilimwimbia tu kutokana na hisia zangu tu, nilijaribu kumuonyesha kwa staili ya kumwimbia, lakini sikuweza kumwambia lolote mpaka leo hii. Sasa aliniuliza tu, hiyo nyimbo kumbe uliniimbia mimi? Nikamwambia hapana, sijawahi kuimbia.
Wewe mmeachana.
Wala sijawahi kuwa mpenzi wangu.
Ila tu ulimpenda.
Nilimpenda tu basi.
Na hukuwahi kumwambia, umeamua kumficha message.
Yeah. Yeah, hisia zangu tu ndio ikanikuta kwa nimefika studio, dada mimi namkubali sana. Hebu tu niimbe. Basi ibidi katika freestyle inabidi nimemkuta kwa nimetaja jina la Lisa na nyimbo imeonekana ikawa kama hivyo. Kwa hiyo inabidi niimalizie tu Lisa.
Sasa baada ya kugundua kwamba ulimwimbia yeye, hakurudisha moyo nyuma kwamba mpaka nimeimbiwa jamani.
Yeah. Kiufupi kwa yeye mwenyewe alikuwa anahisi anasikia hivyo, lakini hakuweza kunifuata kuniambia. Kuja kunifuata kuniambia baadaye sana, umeniimbia mimi kumbe ile nyimbo? Nikamwambia hapana, sijakuimbia. Bali mwenyewe nilikataa kwa hapana, sijakuimbia.
Wala kutaka kuendeleza.
Wala sikutaka tena kuendeleza.
Yameishia huko.
Yeah.
Okay. Hebu tuambie K2GA, unapotaja K2GA huwezi kuacha kwa wataja wakina Chidi ambao waliondokaga pale Kings Music.
Yeah. Yeah.
Hebu tuambie after kuondoka wale Kings Music, kuna chochote ambacho umeathirika? Kwa sababu ni watu kama mlikuwa kama mapacha fulani.
Yeah. Mapacha tulikuwa kwenye muziki, lakini kwa mapacha kwa mambo mengine lazima tulikuwa tofauti pia. Sababu kwanza Wameniathiri pia kwa kiasi kikubwa, sababu sana sana ni mazoea. Sasa mtu ambaye nilomzoea muda mwingi ambao akaondoka, ule utani, kubadilishana mawazo hata kwenye nyimbo zetu ambazo wanasema wanatoa hii K hapo keka kitu fulani kitakuwa kizuri, vile nimevikosa kwa sasa. Kwa hiyo maathiriko ni hayo tu. Yeah.
Kuna kipindi ilipovunjika Yamoto Band.
Yeah.
Ya Moto Bendi ulikuwa ukitaja unamtaja Bella, unamtaja Aslay na nani. Walivyoondoka Aslay akawa anaenda sana mbele kuliko wenzake.
Yeah.
Ikaja kwamba Aslay kaondoka na daftari la nyimbo. Wewe hebu tuambie kwenu kwenye Kings Music na chochote ambacho mlikuwa mmetunga na wenzako labda ukajikuta kinashindwa kwenda kwa sababu tu ya huo mgawanyiko.
Hapana. Yeye kufanya
Hakuna nyimbo ambayo mmetunga mmeiweka tu kwenye nani library hivi?
hapana, hapana. Ila kuna ni zile idea tu ambazo zipo, bwana, nyimbo hii tutafanya siku fulani, tutafanya hivi, hizo zipo, lakini hamna nyimbo ambayo tuloifanya na wale, yes.
Zaidi ya za kina Masozi ambazo zilikuwa zishatoka.
Na ile kina Masozi ile zilizotoka, yes.
Okay. Hebu tuambie sasa, baada ya kuondoka mipango yako ni nini sasa? K2GA umebaki wewe kama wewe, wale company imeondoka. Sasa hivi mna msanii mwingine mpya Tommy, yes, Tommy Flavour.
Yeah, Tommy Flavour ya. Plani ni kubwa, plani ni issue kwanza kutimiza malengo ambayo nayahitaji K2GA, malengo ya kufika mbali kwenye mziki, na siwezi kusema kuwa bwana nataka nifanye 1 2 3 kwenye mziki wangu sababu wale wameondoka, hapana. Kuna mipango mingi sana kwa sasa hivi. Sana sana itakuwa ni surprise tu. Sana sana hata hizi nyimbo nilizozitoa leo kwa wengine walikuwa hawajui kama naweza nikatoa nyimbo mbili kwa wakati mmoja na zikawa zina historia yangu. Sasa nimewafanyia surprise mashabiki ndio wanalizikaga sana kwa hilo. Yes.
Tarajie nini sasa baada ya kuachia nyimbo mbili, kwa sababu sasa hivi tunaona watu wana mtindo wa kuachia EP, tuachia album.
Pia
Wewe vipi?
mimi itakuwa ni surprise pia kama nilivyosema, muda wote naweza nikatoa EP, muda wote nikatoa album, yani muda wote kuanzia sasa hivi kwa sababu nyimbo zipo za kutosha. Kwa ni mimi tu na management kuamua bwana K utafanya hivi, K utafanya hivi, au mimi nataka nifanye hivi, management itaniongoza mpaka hapo nilipofikia. Yes.
Kwa ufupi, maktaba unazo kama nyimbo ngapi?
Sijawahi kuzihesabu ila nyingi.
100 zinafika?
100 uongo za 100 hazijafika, ila nyingi. Kwa 100 hazijafika, ila nyingi. Yeah.
Hebu tuambie historia kwa watu walikuona tu kwa Kings Music, ilikuwaje ukajikuta una ukaribu na Ali Kiba mpaka kukuchukua? Eleze kwa kifupi tu.
Ufupi ni katika nyimbo mbili nilizozitoa ya Lisa na Bado. Lisa ndio nyimbo ya kwanza kufanya zangu nikiwa zangu Ukonga Madafu huko nyumbani. Nilifanya zangu hivyo studio tu ya kawaida, then kwa baadaye ule wimbo ukavuja. Kuvuja ukatembea sana kusema ukweli. Na wengi sana walikuwa wana compare kwenye sauti. Wana wewe unaimba kama Ali, unaimba kama hivyo, unaimba, kuna vikwazo vingi nilikutana navyo mpaka kufikia hivyo, lakini dakika za mwisho uvujaji wa nyimbo ule ndio ukamua kunitangaza niseme, au Ali akasikia ile melody ya nyimbo ambayo nilikuwa nimeimba, akaniambia jamani, naombeni jamani huyu mtu atafutwe. Ushanifahamu, kwa hiyo ibidi nitafutwe mpaka hivyo nikaja kukutana na Ali pia. Lakini kukutana na Ali pia ilikuwa ni ugumu pia kwa sababu nilikutana na vikwazo vingi nyuma. Sababu kwa K unaimba kama Ali, huwezi kutoboa mzee, huwezi kufanikiwa, huwezi kufikia malengo ambayo unayahitaji, sababu huyo sauti ambayo unaoimbia kuna mtu yupo na yupo mkubwa zaidi, huwezi kufika huko. Kwa dakika ya mwisho niliposikia wa K unatafutwa, Ali anakuita anataka kuonana na wewe. Nikaja kusikia ile, hisia zangu sasa zinakuja vile vile, ataniambia sio niache mziki huyu jamaa, sio ataniambia mziki, hebu achana na huo mziki. Kweli nikakutana naye akaniambia unaimba sana K. Sasa nilikuwa na amani kutokana na siku nilikutana naye, nikajikuta ile nyimbo yangu ya Lisa naimba yote mwanzo mpaka mwisho, hakuwa anatabasamu anaimba, akasema mbona anatabasamu huyu jamaa, baadaye atabadilika. Niliambia hey, acha kuimba. Lakini baadaye akaniambia K, unajua sana kuimba na una uwezo mkubwa sana, mimi nakuona mbali. Akaniambia
Hapo ni wapi alipoenda kusikiliza nyimbo yako?
nyumbani kwake kabisa, na mimi nakuona mbali sana K, yaani nakuona mbali mbali sana, jitahidi, ila namuombe pia Mungu.
Kwake.
Nikamwambia sawa bro. Mimi hapo nikajidondosha, bro nisaidie bwana. Mpaka leo akaniambia sawa, haina shida, mimi nitaka niongee na wewe kwanza kwenye muziki wako, mimi nitakusaidia. Ndio mpaka leo nimekuwa ndani ya Kings Music hivyo.
Wakati anakuambia nataka kuonana naye, ulienda mwenyewe au kuna mtu alikupeleka?
Kuna watu alituma watu wake wa karibu ambao walifanya hiyo kazi. Jamani, mtafuteni huyu kijana. Kwa hao watu ndo kaanza kunitafuta mimi na kunipata. Nilivyoambiwa kwanza, siku ya kwanza nilivyoambiwa nilikuwa na hofu. Huyu kwa nini ananitafuta?
Ukajua unaenda kupewa kesi.
Anaenda kunipa kesi bwana, wewe kwa nini unaimba kama hivi? Nilikuwa na hofu kama siku, kama nakumbuka kama wiki hivi nilikuwa najiuliza niende nisiende.
Ilikuwa lini unakumbuka?
Miaka 5 nyuma iliyopita.
Miaka 5.
Yeah. Niende nisiende, niende nisiende. Wala dakika za mwisho nikamwambia mama, mama Alikiba bwana ananitafuta bwana. Ananiambia niende nikaonane naye, kuna watu wake wa karibu wamemwagiza wanitafute, kwa hiyo maana inabidi nionane naye. Nenda kaonane naye, usihofie wala niwe nenda. Mimi nikaenda kuonana naye, ndo yalojiri ndo akaja kuwa hayo. Yeah.
Kwa hiyo wakati huo miaka 5 nyuma mkutana na Alikiba, kina Chidi walikuwa wako tayari pale au wao walikuja after?
Yeah. Hawapo kabisa. Yes. Yaani hao hawapo. Wala sijajua kama nitakuja kukutana nao.
Walikuja lini baada ya wewe kuwepo pale?
Kama miaka 2 iliyopita.
Okay, kama miaka 2 iliyopita. Watu wanaweza wakajiuliza sasa kwa nini siku zote hizo hukuweza kutambulishwa ukatambulishwa baada ya kuja na ukatoka watu kwa pamoja.
Yeah. Kipindi hicho kweli kuna mambo mengi pia Ali alikuwa anayafanya mengi niseme. Ilikuwa inambana pia kwenye management yake, kuna masuala sio ya Sony, sio kufanyaje mambo yake binafsi. Kwa akasema K, relax, usijali. Alafu pia kuna vitu vingi alikuwa ananifunza kwake, nilikuwa napitia vitu vingi, ananielekeza muziki upoje, msanii unatakiwa uweje, hivyo yani. Kwa vitu vile ambavyo nilikuwa napitia ndio vikawa vinanijenga pia. Kwa nao mpaka walivyofika nao wakaanza nao pia hawajatoka tu hivyo hivyo, wakakaa pia kwanza waelekezwe jinsi gani muziki ulivyo, ndio mpaka imefikia hatua tukatoka kwa pamoja.
Na wakati ulikuwa pale kwa miaka yote miwili ulikuwa unafanya nini hasa ukiwa unaenda sasa Kings Music?
Sana sana nilikuwepo nafanya kazi naye mara nyingi sana, nilikuwa nafanya kazi na yeye pia, kwa sababu yeye alikuwa anapiga live band mara nyingi. Sasa mimi niko live band zote mimi nipo, napiga back zake pindi ambapo yeye kuna back zile zote nilikuwa napita mimi mwenyewe okay.
Ulikuwa unafanya unapiga vyombo na wewe?
Kwa hiyo kuna kazi nyingi nilikuwa nafanya pia, kuna biashara nyingine ambazo nilikuwa nafanya kabla ya kufika kwa Ali, nilikuwa nafanya biashara zangu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa na kwa Ali nipo nafanya hivyo, lakini na mambo yangu naendeleza huku pia
Hizo biashara mpaka leo unazo?
zipo, lakini sana sana kwa siziendelezi tena mimi. Ipo bi mkubwa anaendeleza.
Okay, K2GA, unaweza kumzungumzia Alikiba ni mtu aina gani? Kwa sababu umekaa naye almost miaka 5, unaenda 6 sasa.
Yeah.
Ni mtu aina gani tofauti na watu wanavyomuona huko nje?
Alikiba ni mtu mmoja hivi kwanza mwenye hofu na Mungu. Ana hofu na Mungu. Hicho kitu ambacho alinifanya niwe na brace naye, yani kila ninapoonana naye kwa fanya hivi bwana, okay, hata kwenye mambo mengine unafanya, lakini boya muombe Mungu. Sijui mtu anakuwa hivyo, yani anakufanya mambo mengine kile anakuambia okay, muombe Mungu tu. Utafika sehemu ambayo unayoitaka. Pia ni anapenda watu. Anapenda watu. Alikiba ni mtu mmoja ambaye hawezi kukaa na kitu kwanza. Kama kuna kitu kinamkera au ushamkera anakwambia, okay, kuna 1 2 3 umefanya, sijakipenda. Ili ufanikiwe kwenye maisha lazima ufanye 1 2 3. Na niseme watu wengi sana, muda mtu unafanya mazuri akwambii, hata mabaya pia akwambii. Yeye ni mtu ambaye alikuwa ananielekeza kitu ambacho anahitaji mimi niwe baadaye niweje hivyo.
Kuna kitu ulishawahi kumkera sana mpaka ukaogopa kumface au ukaogopa kutokea siku hiyo?
Sijawahi kufikira kwa sababu kuna kitu kimoja nakumbuka mamangu aliniambia, unapokaa na mtu kwanza au unapojuana na rafiki, jaribu kumjua tabia yake kwanza, yeye anapenda nini, au utaweza kugombana naye. Kwa mimi nilipokutana na Ali nilikuwa mpole na kujua Ali kitu gani ambacho anapenda, kitu gani ambacho hapendi. Kwa hivyo vyote nilivyovijua nikasema kumbe Ali hapendi hiki, kumbe Ali anapenda hivi. Kwa maana hata vikwazo ambavyo labda tulikuwa tunagombana ni vitu vidogo sana, sio vile ambavyo vya kumkwaza mpaka niogope kusema hii nimemkwaza. Ndio hivyo.
Vitu gani vitatu ambavyo Alikiba hapendi?
Vitu ambavyo apenda, apende unafiki. Apende unafiki.
La pili?
La pili sikumbuki kitu gani, lakini unafiki, na maana unafiki kuna vitu vingi vipo ndani yake hapo. Unafiki hapendi.
Hicho ndio kikubwa ambacho hapendi.
Hicho ndio kikubwa, yani vitu vyote umfanyie, lakini unafiki.
Ni kitu gani sana anakipenda Alikiba?
Kitu ambacho anachokipenda, bwana anapenda game.
Game gani anacheza kwenye TV?
Yaani game hizi PL, TV, hizi PS hizi.
Anaweza kamaliza siku nzima anacheza tu.
Anakwambia hata kula anaweza akasahau.
Ninavyokuambia kweli, hata kula akasahau, akacheza game, unaona umekula, sijala kweli. Kwenye game anapenda sana kucheza game.
Na ndio kitu ambacho anakifanya akiwa nje ya majukumu yake.
Kabisa. Asilimia nyingi anafanya hivyo, labda na mpira. Na sasa na game mwenyewe anacheza mpira kutoka kabla mazoezini tena mpira, yani sijui hivyo hivyo. Yeah.
Okay. Kuna kipindi yalizuka ya kuzuka wakati ule kwamba mke wake ameondoka kwa sababu nyumbani kwake kuna watu wengi, na nyinyi mlitajwa kwamba ni kati ya watu mlikuwa mnakaa nyumbani kwa Kiba. Kukawa kuna comedy fulani zinapitishwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Najua umeshuhudia kwa sababu wewe ni kijana unapita kwenye mitandao.
Nilishuhudia hivyo.
Inaonyesha jinsi gani wakina K2GA wanavolala. Foleni ya kula ile ilikuwaje?
Hiyo kiukweli niliona nika hapana, huo ulikuwa ni uongo kabisa.
Ilikuwa ni ukweli wote? Mlikuwa mnakaa wote kwa Alikiba?
Kwa sababu tunakaa tofauti, lakini kwa kipindi ambapo nilikuwa naona, nilikuwa na furaha, yani kwa mimi nachukua kile kipande na watumia ndugu zangu, jamani mmetuona tulivyo. Sio natumiana tunacheka, jamani ndio hivi kumbe. Ndio ipo hivyo mtandaoni. Kwa hiyo hamna ukweli wote, wala siwezi kuzungumzia chochote kilichokuwepo huko kwa sababu ya mambo yalikuwa yashapitaga na akazungumziwa mengi.
Hamjawahi kuishi lakini kwa Alikiba
Niseme kwa kuishi, niseme sijawahi niseme labda nimewahi kuishi, lakini sio vile ambavyo unazungumzia pale.
kwa muda gani? Kwa muda gani mpaka
Muda sisi tunakaa karibu karibu na Ali kipindi hicho.
wote mnakaa Tabata
Ya sasa hivi mimi nipo kwa Ali. Lakini mwanzo lakini Chidi tuko tofauti, yani watu tupo Tabata lakini nyumba ziko tofauti. Ushanifahamu, Ali yupo kivyake na familia yake na sisi tupo kivyetu.
kwenye uzio huo huo au tofauti?
Tofauti kabisa. Yani ukitaka kubidi, ukitaka kwenda bidi uanze tena safari ya kwenda huko. Ushanifahamu? Lakini ni Tabata hiyo hiyo. Ni mji huo huo mmoja. Yeah.
Kwa hiyo mkoa pale nyumbani kwa Ali kuna studio.
Nyumbani kuna studio.
Kwa hiyo kwa mkienda pale mnaenda kukutana kwa ajili ya kazi.
Tukienda pale tunapiga kazi au unaweza tukakutana hata usiku tukakaa pale, labda kuna nyimbo ipo labda ya kwangu. Oya bro nisikilize hiyo, tunaweka tunasikiliza kwa pamoja. Sana sana napenda kukaa peke yake mara nyingi. Oya hata mpo nyumbani, oya mpo wapi? Ah, njoeni basi, mbona mmekaa sana huko, njoeni. Hiyo hivyo, hapendi kukaa peke yake sana hivyo. Ni kwa hapendi kukaa na umilii na unyonge. Ana akiona kitu utamuona kabisa kamkubwa leo hayuko sawa. Ndoto ipo, ana na furaha, mnaweza mkakaa mnacheka, mnataniana hivyo yani. Tofauti na hivyo ambavyo watu wanavyosema.
Wakina Chidi wameondoka. Umebaki wewe, umebaki na watoto wengine.
Na Abdu Kiba.
Na Alikiba, Abdu Kiba, yes.
Abdu Kiba, yeah.
Kuna mawasiliano yoyote hapa kati yenu na wale wenzako?
Mawasiliano yapo. Yapo.
Kufanya kazi au ni ya kawaida tu?
Ya kawaida kama vile ndugu, jamaa, mambo vipi, poa, shwari shwari, pengine tunaweza tukasalimiana hivyo hivyo yani. Yeah.
Hamjawahi kukaa kupanga kufanya kazi labda? Sababu wenyewe walionyesha kwamba wanataka kusimama wenyewe.
Bado kwa sasa. Bado. Ikitokea itafahamika.
Kuna wakati wanaondoka, kuna chochote walikuambia wewe kama msanii mwenzao?
Hawajaniambia chochote.
Na ulikuwa wapi siku wakati wanaandika andika kwenye mitandao kule kueleza, maana ilishtua kidogo.
Mimi nilikuwa sipo kwanza kipindi hicho mwanzo wote, kama labda mipango yao walikuwa wanaanza huko, nilikuwa sipo, nilikuwa nimesafiri. Na nilivyorudi kama siku tatu hivi nikatoka zangu, nilivyorudi nyumbani nikatoka hapa bidi niende Ukonga nyumbani kusalimia kule, nakuja napewa kuja kupata taarifa, bwana wenzio wametoka.
Nani alikupa taarifa hiyo?
Ni ndugu yangu mmoja hivi. Kuja bwana K, wewe simu nilizima pia siku ile nzima wanaotoa ile taarifa. Oya K, tuna taarifa moja mbili tatu. Wenzio wanatoka na wewe umeonekana simu yako umezima. Inakuwaje? Wewe upo au wewe umetoka? Nikamwambia hii sijui, hebu asubuhi nawasha simu yangu. Nikawasha simu nikaonana na hizo taarifa.
Na hawajawahi kukugusia chochote siku yoyote kwamba sisi tuna mpango wa kuondoka?
Hawajawahi kuniambia ile swala, hawajawahi kuniambia kwa si nataka tutoke, sijawahi kusikia wala yani mwenyewe nimefanya surprise yani. Hii kweli? Kweli. Kaambia cheni huwa na uongo. Kweli ipo mitandaoni. Mimi niende kwenye mtandao kweli naona. Sasa kuwapigia direct kuwaambia bidi sasa na mimi niwe na mshangao kweli. Kweli watu wanaanza kunipigia simu, ke hivi na hivi. Sikuweza kuongea chochote kuhusu swala lao. Nikamwambia mimi swala sina uhakika nalo na sipo nyumbani. Ila nikipata taarifa nitawapa taarifa. Kwa hivyo ikawa hivyo. Vizuri hadi mwenyewe akaja kutoa taarifa kwa hivyo na hivyo imetokea ndio imetokea hivyo. Kwa yeye kuwasulishana hilo kitu na wala siye kuwakumbusha kwa nini mmetoka. Hayo ndio ni maamuzi ambayo labda waliamua wenyewe kufanya.
Inaonekana wale walikuwa karibu sana kuliko na wewe.
Yeah, kweli walikuwa karibu sana wao. Na sijajua kipindi ambapo labda nimesafiri hapo na ukaribu wao sasa ukawa umezidi, yes. Kwa hata nilivyorudi kwa sijui.
Ulikaa muda gani?
Nikaa kama miezi mitatu inaenda kama miezi mitatu na nusu.
Ulikuwa
Niko Dubai.
kazi za muziki, ulikuwa biashara zako nyingi?
Biashara zangu nyingine tu. Kutembelea ndugu jamaa na marafiki.
Vizuri, Dubai miezi 3 ndugu yangu. Ukajua labda ndo mara ya kwanza ulipelekwa na Ali Kiba katika kushuti video zile na nini, kumbe ni kawaida yako kwenda Dubai.
Amna. Hii kawaida.
K2GA, kama sijakosea, ulishawahi kushiriki mashindano ya BSS.
Yeah, sure.
Ilikuwa mwaka gani?
Ni kama 2014 si 2013.
Na ukaishia nani gani?
Mimi sikuishia. Sikia nilivyoingia na nimetoka siku hiyo.
Ukitokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam ya. Sababu kwa naamini kuwa nisingetoka. Yaani hisia zangu mimi zinaniambia nisingetoka. Sema kuna vitu vilinifanya mpaka nikaamua kufanya vitu ambavyo tulivyo tofauti.
Usingetoka kwamba ungeingia kwenye ile watu wanaenda kwenye kushiriki.
Yeah, ningepita inshallah.
Kwa nini haikuwa hivyo?
Haikuwa hivyo kwa sababu na watu ambao nilikutana nao wanaimba sana. Mimi naamini vipaji vipo vingi sana Tanzania. Wanaimba, unajua wanaimba mama, wanaimba sana. Nikajaribu kutizama namba zao ziko tofauti na mimi. Wao walikuwa wanaanza afu nafuata nakuja mimi wa mwisho. Afu ndo niko nao muda mwingi sana. Jinsi wanavyoimba mimi na ana bless vile vitu wanavyovifanya, nawaambia jamani, imbeni mtatoka. Unajua na wao wananiambia K nao unaimba sana utatoka. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana moyo hivyo. Lakini dakika za mwisho walikuja kuingia ndani, matokeo yao yalikuwa mabovu. Yaani sikuamini yani.
Na kina nani unawakumbuka?
Sikumbuki kwa majina, muda, sikumbuki kwa majina.
Kwa hiyo hawakupenya kabisa na wenyewe.
Hawakupita kabisa. Yaani kwa hawakupita kiukweli. Ilinifanya kuwa nijione mnyonge sana. Naambia sasa kuna vipaji gani ambavyo vinatafutwa? Mimi naamini vipaji ndio hivi. Sijui umenielewa. Kwa walivyotoka waje kuniambia K sisi tumetoka, lakini wao pia hawakuweza kuondoka kwa muda huo, sababu nakumbuka wale wao walitoka mida kama saa 10. Hawakuweza kuondoka, nao wakawa wanasema K sisi tunakusubiria wewe.
Wewe unakumbuka maneno ambayo uliachana nayo siku hiyo?
Ya, nakumbuka.
Uliwaambiaje? Uliwaambiaje?
Iba habari gani majaji, mbona mmenuna sana? Au labda Ramadhani swaumu imewabana mbona? Kwa jina naitwa Kalimu, Konga ndipo nimetoka bwana. Leo nimekuja kuimba, wala mimi sijaja kuchana. Nimuomba Mola anisaidie, niimbe salama, Madam Lita unisikie. Hivyo labda niimbe wala salama Madam Lita unisikie. Hivyo yani nikawa naimbia kwa staili hiyo. Yeah.
Hebu tukumbushe kibao cha Masozi. Na ile sauti yako amazing sana kule. Tunataka kile nani ulichoimba wewe.
Sawa.
Twende kazi.
Masozi oh masozi, masozi masozi, masozi oh masozi, masozi masozi, hata mimi naomba nikupeleke kwa mama, japo mama alikwenda, hata mjomba ni mama. Mina anko tupange, tulete posa kwa wazee, dua na sala kwa Mola tumuombe, tupate baraka zake, sherehe itafanae, ndugu pamoja na wazee, hiyo siku mina isubiri subiri masozi.
Asante. Haya, tuonyeshe na.